Nimetoka Burundi. Sasa hivi nimetoka Burundi. Nimerudi mtaani, nimerudi mtaani.
Unataka kuona mpira?
Nimetoka kuona mpira. Nimetoka kuona mpira Burundi. Wa Burundi wacha wauze kahawa Kenya. Haki wale watu wako na shida.
Hiyo mpira ya Burundi na Kenya ilienda aje?
Hiyo mpira tumenyorosha wale watu. Kwa sasa kama hao watu wanapeleka sisi kwa kiwanja yenye Raila Stadium kama ile yenye Homa Bay. Ile kiwanja kadogo. Ati hiyo ndio international stadium yao bana. Sasa Ogama ameacha aje? Lazima angenyorosha hao watu.
Kama alifunga
Hai, si ule jamaa goalkeeper wa Burundi alikuwa anafanya mahesabu yenye anaenda nini kusanya pesa ya mandazi.
huyo boda boda wanasema ati ni golikipa.
Huyo bodaboda man. Jamaa akaangalia tu nyuma hivi, boli imeingia.
Goli imeshaenda.
Ndio huwa namwambianga wa Tanzania, wachane na watu wa Kenya kabisa. Wa Tanzania, muachane na wa Kenya kabisa. Wachane na wa Kenya kabisa.
Kwa nini sasa?
Sasa Tanzania wanasaidia Kenya aje na Burundi tumenyorosha 1-0, yani tunawekelea kila timu 1-0, kila timu 1-0, kila timu.
Mbona wanasema eti huyo boda yale alikuwa boda si
Jamaa hakuwa rada, hata hakujua ati yeye ni goalkeeper. Hakuwa anajua ati yeye ni goalkeeper.
hata hajui kuruka.
Hajui.
Mara ya kwanza aliruka anaumia, sasa ile ingine akaacha.
Akashangaa kabisa. Hawezi shika mpira ya Obama, anaweza shika aje? Mburundi akishika mpira bwana. Mburundi kazi yenye unajua ni kuuza kahawa, mandazi na njugu karanga na mkobero.
Mkombero.
Bora tu wasiguze wanawake wetu.
Hiyo ndio nguvu yao sasa.
Hiyo ndio nguvu yao. Wa Burundi hiyo ndio nguvu yao. Hiyo ndio nguvu yao wa Burundi.
Sasa wewe penye ulitoka huko hukuambia chakula wanafaa kule ndio wapike bodi.
Mimi naweza waambia kwani mimi ni mtu wa Burundi? Mimi ni Mkenya bwana. Mimi sio mtu wa Burundi. Mimi nakuwa Mkenya. Wewe uone nimekuwa kwa ndege sasa hivi.
Oh, mmetoka na hii kwa ndege?
Kukuwa msanii is very very expensive. Ni gharama sana. Hii huwezi kunywa kama huna pesa. Hii ukinunua wewe utalala njaa. Huwezi kununua hii utalala njaa.
Ninaona ni mkebe nina wameandika hapo maandishi ya Coca-Cola.
Mkebe gani?
Kwani
Mkebe gani na mimi nakunywa Coca-Cola? Wewe ushawahi kunywa hii? Nitakubaia usitamani sana. Hii moja ni 500 kwa duka.
500.
Huko Burundi, lakini hapa Kenya ni pesa kidogo. Hii nimetoka naye.
Ni 500 bob.
Hii unaweza nunua 30 bob. Tuache hiyo story, wacha tuongee na hawa Tanzania.
Mama Samia huyu
Mama Samia amefanya nini?
aliongea jana mambo ya mpira kweli?
Alisema ule ajui mambo ya mpira, ule mama anajua mambo ya mpira. Ule president wa Tanzania hawezi jua mambo ya mpira. Hao watu kazi yao ni kusifu Diamond. Wacha wapige nini? Wacha wapige mambo ya nini? Mambo ya bongo. Diamond na ule jamaa anaiba power power anaitwa nani?
Boso.
Mbosso. Mbosso wewe iba power power. Naishi wa power. Wacha aibe power power. Zuchu aibe mchele na chapati.
Na chapati.
Diamond achukue matako ya Zuchu aweke kwa lips yake. Wacha wafanye hivyo.
Ati Diamond the richest man kwa Tanzania.
Huyo ndio the richest man in Tanzania. With the fake money. Diamond is the richest man. Mambo ya mipira wawachane na wawachie Kenya na kizungu ni yetu. Mipira na kizungu ni yetu.
Lugha ya Tanzania ni gani hiyo?
Ni Kiswahili.
Kiswahili?
Wanaendesha hiyo nchi na Kiswahili sanifu. Kiswahili sanifu utaendesha na nchi yake. Wewe ushaona nchi inaelekea vizuri na Kiswahili sanifu?
Sasa mtihani ya kizungu wanajaza ya Kiingereza.
Wanapata 0-1.
01.
Diamond na Yesu maliza statement na kizungu. Akianza tu hivi anarudi kwa Kiswahili sanifu. Yaani mtu ako na pesa na juu kizungu bwana. How shameful is Diamond?
Oh. Utawaambia aje sasa?
Sasa kitu nitawaambia Watanzania, mimi kama comedian mkubwa sana hapa Kenya, mimi kitu nitawaambia, mimi kama wewe comedian, mrudi shule msome mjue kizungu.
Sasa wewe
Hamwezi kuwa mnabishana sisi na hata mpaka na kizungu hamjui. Boundary, they don't know in English.
utawaambia aje sasa?
Sasa kitu nitawaambia Watanzania warudi wasome.
Watakusikia kiaje? Wasome.
Wajue kizungu ndio waendeshe hiyo nchi na njia vizuri. Huwezi kuwa ati 50 bob ya Kenya, 50 bob ya Kenya. Unaweza enda ulipe naye kodi Tanzania miezi 3.
50 bob.
50 bob ya Kenya. Here in Kenya, when you have 200 shilling ya Kenya, hiyo ni 200 billion ya Tanzania, 200 billion.
Aje sasa? 200 billion.
I've been there bwana, I've been there. I've been there. Have you been in Tanzania?
Ati umesema 200 billion ya Tanzania Kenya ni pesa ngapi?
200 billion Tanzania hapa Kenya. Hiyo ni 40 bob.
40 bob.
Ile pesa ya Kibaki 40 bob ya Kenya.
Hiyo ni skara kota.
Hiyo ni sukari kwa ai ai ai, hiyo ni sukari kota bwana. Aibu bwana. Sasa kitu wafanye warudi kwa masomo, wajue kizungu na ndio waendeshe hiyo nchi na kizungu. Wakiendesha hiyo nchi na kizungu, currency itapanda juu.
Mambo na mihadarati ni kombero, njugu ni nini na nini?
Hiyo wacha watu wa Burundi. Hiyo ni watu wa Burundi na watu wa na Waganda pia wameingia mambo ya nini hapa? Made in China. Made in China iko hapa Eastleigh. Wakenya wanataka wafanye mambo ya made na elfu 12,000. Muganda akipata 1,500, hiyo ni bilioni kama 20 kwao. Sasa Waganda pia wanatusumbua hapa Kenya.
Waganda.
Wanatusumbua hapa Eastleigh sana. Korea amekubali kutoa 12,000, Uganda anataka 1500. Surely.
Hawa watu wetu wawili wa Kenya walishika Uganda, utawaambia
Museveni, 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 Museveni.
Museveni
Haraka sana Museveni. Haraka sana.
aachilie watu wa Kenya.
Haraka sana before nitume Reggae Squad huko. Haraka sana. Toa hao watu.
Uko na squad yako?
Ai, Reggae Squad wako hapa Kenya bwana. Tutatuma Reggae Squad haraka sana. Toa hao watu. Wasifikirie ati Wakenya pia anasakalia miaka 40. Atoa hao haraka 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 haraka. Tutawachinja keke keke venye tulichinja Burundi jana.
Unaweza wataja kwa majina tu wasikie.
Sina, I don't have that time. Museveni ndio naongea na yeye. Museveni na ule kijana wake anaitwa nani?
Huyo sijui anajiitaje.
Ule mzee kijana Museveni.
Anatoa watu mbio.
Mosi, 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 Mosi. Huyo Mosi na Museveni. Mtoe hao watu hapa.
Murise.
Reggae Squad. Hiyo Kampala tunachukua within a no minute. Museveni ametusumbua hapa Mkingo, amesumbua watu wa Jaluo sana Mkingo. Sasa hiyo amekuja anategemea sana Wakenya wawili. Hata hii election hawatafanya. Watoe haraka haraka.
Na sasa mbona Museveni hataki kutoka kwa kiti?
Hiyo sasa ni shida yao. Waganda ndio wanajua hiyo.
Oh.
Waganda wanaweza kosa kujua, hao ndio wanajua juu. Unajua kama they are running away from their country coming to Kenya. Wanakuja kufanya medu huku na wanarudi na 1500. Sasa wako na time gani yenye watatoa naye Museveni kwa kiti? Museveni ataendelea kuzeeka hapo akina Paul Biya. Watu wako na 92 years wataendelea kuzeeka tu hapo kwa kiti. Mpaka msichana wake anasema, "Don't vote for my father." They still want to vote for that person. How stupid are those people?
Ile kiwanja ya Burundi uliona aje jana?
Ile ni kama Raila Stadium ile iko Homa Bay bwana. Homa Bay is going to be the second capital city of Kenya. Homa Bay.
Niliona watu walikuwa wanaanguka hapo wanatoka.
Unajua Raila Stadium vizuri sana. Raila Stadium unajua? Raila Stadium unajua?
Ile imeparara.
Sasa kiwanja ya Burundi iko hivyo. Venye Wanga amejenga ile kiwanja. Hiyo ya Burundi iko hivyo. Oh. Kama aliona tu free air oxygen iko, akawekelea Burundi akaamua chini.
Lakini tunaona Burundi walikuwa na chuma sana jana.
Wanajituma nini?
Walikuwa na red card.
Walikuwa wanauza kahawa ndani ya kiwanja bwana. Walikuwa wanauza kahawa.
Sasa hii mpira inakuja next ya Burundi, ya Burkina Faso na Kenya sasa.
Ivory Coast na Kenya. Hao tutawanyorosha kwao Abidjan. Tutawanyorosha Abidjan, tukimaliza kuwanyorosha Abidjan, tunarudi tunakuja kufanya sherehe. Sasa zile ngoma ya Tanzania power power, tunarudi kufanya nayo sherehe huko.
Unasema ni kuimba tu?
Diamond ni kuiba, kupaka lipstick. Mungu alimsaidia ako na lipstick kubwa. Yeye Diamond anafanya vitu za haramu, sio mzuri. Hakuna venye anaweza chukua matako ya Zuchu akuja aweke kwa lips yake ikuwe kubwa, hiyo hatuwezi kubali. Sasa Diamond, wewe kitu fanye, if you want to be a smart man, chukua ile hiyo matako ya Zuchu urudishie kuwe na lips yako normal. Hiyo ndio shida ya Diamond.
Tanzania kazi ya vijana, kazi kwa vijana Tanzania ni gani?
Kazi ya vijana wa Tanzania ni kuimba power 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 na Kiswahili sanifu. Hakuna kitu kingine. Hiyo ndio kazi ya vijana wa Tanzania. Hawasibishane na Wakenya.
Sasa mimi sijui Kiswahili, nikienda kuzungumza Kizungu nani atanisikiza?
Wewe baki Kenya, usiende Tanzania. Those people do not understand Kiswahili, English. They just understand Kiswahili sanifu. Don't go. Kama mtu anachukua mnyama na mpira inaingiana aje mnyama inaenda kukula nyasi Tanzania inarudi Kenya, wamezuia mnyama isirudi huku Kenya. Mnyama isirudi Kenya.
Kwa nini wanazuia mnyama kurudi Kenya?
Hadi juu Kenya wali support nini?
Wanakula wanyama.
Burundi. Kenya wali support Morocco inyoroshe Tanzania. Sasa wako na hiyo chuki. Wamepeleka hadi kwa wanyama. Alafu tena wanataka kujenga wall mkubwa tusione Kilimanjaro. Wajenge.
Sasa tuwaone eti Burundi, Morocco iko na inajua Kizungu hapana.
Si ndio? Sisi hatuwezi support watu wajui Kiswahili nini Kiswahili nini Kizungu? Watu wa Kiswahili sanifu hatuwezi support. Time imeisha, nataka kwenda kidogo. Kwa Tanzania mimi nita nini? Nitawamanyana sana hapa sana. Wewe unasema aje sasa?
Mimi nilikuwa naingia ingia
Ehe. Wewe ndio news reporter wapi?
mimi Bora kwa majina naitwa John Wane.
Eh? Nani?
John Wane.
Oh, sawa sawa bro. Wewe piga salama, mwambie Samia Suluhu Hassan. Go back with your citizen. Go back to school. Know how to speak English. Stop speaking Kiswahili. It is high time you should stop speaking Kiswahili. It's when the currency of Tanzania will go high.